Timu ya wananchi Young African imeiandika historia kutoka Tanzania kwa mara ya kwanza kuingia katika hatua ya robo fainali ikiwachakaza CR Belouizdad kwa kipigo cha goli 4-0 na kufikisha alama 8 ambazo zimewasababishia kuingia katika hatua ya robo fainali moja kwa moja. Wakati katika grupu D na timu ya kwanza kuingia katika hatua ya robo fainali ni Al Ahly, wao waliweza kuingia wakiwa na alama 9 na jumla ya idadi ya magoli 5. Lakini Yanga wao wameingia katika hatua ya robo fainali wakiwa wana jumla ya magoli 9 ila wakiwa wana alama 8. Wakati huo nafasi ya tatu ikishikiliwa na CR Belouizdad, wao wakiwa wana jumla ya magoli 4 na alama 5. Mkia ukishikiliwa na Medeama, wao wakiwa wana jumla ya magoli 3 huku wakiwa wana pointi 4. Yanga walipata magoli yao katika mechi hiyo ya CR Belouizdad kwa mtiririko huu. Dakika ya 43 Mudathir Yahaya aliandikia goli la kwanza ikiwa ni kipindi cha kwanza tu, na wakafanikiwa kwenda mapumziko Yanga akiongoza kwa goli 1-0. Baada ya kurejea kipindi cha pili, dakika ya 46 Stephane Aziz Ki aliweza kuandikia klabu ya Yanga goli la pili, lakini dakika ya 48 Kennedy Musonda akaweza kuiandikia klabu hiyo goli la tatu. Dakika ya 84 zikiwa zimesalia dakika 6 tu kutamatika kwa mchezo huo, Joseph Guede akitokea sabu alipokea assist kutoka kwa Stephane Aziz Ki na kuiandikia klabu ya Yanga goli la 4 na goli la mwisho ambalo liliandika alama 3 za nguvu zilizowatengenezea historia ya klabu hiyo ya Yanga kuingia katika hatua ya robo fainali katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Zikiwa zimesalia dakika chache kutamatika kwa mchezo huo, msemaji wa klabu ya Yanga afisa habari Ally Kamwe aliweza kuzilai tu kwa furaha baada ya kushuhudia timu yake ikitinga katika hatua ya robo fainali kwa ushindi mkubwa wa kuichapa CR Belouizdad goli 4. Lakini baada ya muda tu tuliweza kuona posti zikitembea katika ukurasa wa Instagram wa klabu hiyo ya Yanga, baadhi ya viongozi wakiwa wamemtembelea Ally Kamwe katika hospitali ya Aga Khan na kuonyesha kwamba Ally Kamwe akiwa anaendelea vizuri. Yanga wanategemea kusafiri siku ya Alhamis kuelekea nchini Misri kuivaa Al Ahly ikiwa ni mechi yao ya kukamilisha katika mechi za grupu ya kundi D, ambapo mechi hiyo inategemewa kuchezwa wikendi hii ijayo. Je, una mtazamo gani kuhusiana na historia ambayo wameiandika Young Africa kutinga katika hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika? Weka komenti yako hapo chini. Usiache kusubscribe Bongo Info kama ni mara yako ya kwanza kutazama chaneli hii ili kuhakikisha tu unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu.